ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwanza nishukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza mbele ya walimu zangu, mashehe zangu, viongozi wangu. Ni fursa kubwa sana. Niwashukuru sana na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadubishe katika kheri na afya zilizokuwa njema. Kitu ambacho kimetukusanya hapa ni kufanya maulidi kwa mukhtasar ya kumpongeza Mheshimiwa Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali Mbwana kwa safari yake ya kwenda Uingereza na kuweza kurudi. Na kula Uingereza sio kama alikwenda kuuza na kununua, amekwenda Uingereza kwa sababu ya dini, na ndo wale baadhi ya watu wakapata kusema kwamba ni mufti wa kipekee katika Tanzania yetu kuweza kupatikana. Ametoka Tanzania amekwenda Uingereza kueneza kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na wale ambao tulikuwa tukifuatilia katika mitandao tulikuwa tukiona mufti alikuwa na darsa mukhtalifa katika sehemu tofauti tofauti, katika pahala tofauti. Mufti alikuwa na darsa akizungumza kunako maslahi ya ummatul islamia. Sasa mafundisho ya Uislamu yanasemaje? Kunako mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, je, atakuwa sawa sawa na yule aliyobaki pale? Alimamu Shafi'i rahimahullah, moja ya wanachuoni wakubwa sana katika wale aimmatul arba'a, anasema kwamba moja maneno yake katika Diwanu Shafi'ia ambapo kuna shairi mnasema kwamba safir tajidu iwadan amman tufariquhu, safir, safiri wewe, tajidu iwadan amman tufariquhu, utapata badala ya wale unaotofautiana nao. Kivipi? Yani wao uliokwenda kule Uingereza hawezi kuwa sawa sawa uko Tanzania, ndo maana yake. Yani kule mufti ameenda kutoa kalima, pia kuna vitu vingi naye amejifunza tofauti angelikuwa kiko Tanzania hapa hapa. Akasema wansab, pata shida, fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, siku zote ladha ya maisha ipo katika kupata tabu, ndio upate ladha ya maisha. Waswahili wakasema mchumia juani hulia wapi? Kivulini. Alimamu Shafi akasema kwamba inni raaitu uqufa almai yufsiduhu, mimi kama Shafia nimeona siku zote maji yanapokuwa yamesimama sehemu moja huwa yanaharibika. Kinyume chake ni mufti alikuwa Tanzania kila siku, yeye ndo Tanzania tu, shafahamiana hapo. Yufsiduhu insala twaba, lakini yale maji yale ikiwa atakuwa anatembea mara zote huwa ni vizuri. Kwa kule mufti kutoka zake Tanzania kwenda nje ya Tanzania, ndio ile Imam Shafi anasema insala twaba, ikiwa maji yatakuwa yanatembea huwa yanakuwa nini mazuri mara zote. Hata kwenye fiqh kuna hukumu yake maji yalotwama na maji yanafanya nini yanayotembea. Akasema kwamba al-asadu, unavyomwona simba, laula firaqul ghaba maftarasat, simba asingetofautiana na pori, yani kutoka hapa kwenda pori lingine, kutoka pori hili kwenda pori lingine, asingewinda. Simba asingetoka hapa kwenda pahala pengine kusumbuka, asingewinda na asingepata chakula. Kwa hiyo mufti kutoka hapa kwenda kule ndio mafanikio. Imam Shafi ni mwanafalsafa mkubwa sana, kasema neno karne, lakini leo inadumu. Akasema wasahmu, unavyoona ule mshale ule, laula firaqul qaus lam yasib. Akasema ule mshale unavyouona, lau sio kutofautiana na upinde usingepata. Yani kama una mshale umeshika hapa tu wewe huuachii, utapata unachokitaka, huwezi ukapata. Kwa hiyo mufti kutoka hapa kwenda kule ndio kupata kwake. Sasa tumeshafahamiana Alimamu Shafi. Sasa Vitu kama hivi lazima tuvizingatie na tuone ni vitu vikubwa sana. Aliyosema maneno haya ni mwanachuoni mkubwa sana. Mimi nikome hapa sasa kuzungumza sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.